African Women Success Congress Event and Exhibition ni event maalum ya wanawake inayowakutanisha wanawake wa Kiafrika na wanawake wanaojitambua kwa ajili ya kuweza kuchanganua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika jamii pamoja na kiuchumi. Katika eventi hii naamini kila mwanamke ambaye atakayehudhuria anaweza kupata fursa, connection pamoja na network. Ni event ambayo inaweza kumbadilisha mwanamke kutoka mwanamke wa kawaida na kuwa mwanamke mwenye uthubutu pamoja na ujasiri. Kwa hiyo sisi kama wana African Women Success tutaweza kumconnect mwanamke pamoja na mwanamke mwingine ambaye ameweza kufanikiwa na kuweza kumsaidia mwanamke ambaye bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu uliyeko nyumbani, hii event sio ya kukosa kabisa. Yaani unaweza kukutana na mtu ambaye ulikuwa unatarajia, yani ulikuwa unatamani kukutana naye. Sasa kwenye hii event unaweza ukakutana naye. Na pia tutakuwa na watu mashuhuri mbalimbali. Kwa mfano tutakuwa na MC Pilipili, tutakuwa na MC Hidaya, tutakuwa na Anti Sadaka, tutakuwa na Kala Jeremiah, tutakuwa na wasanii mbalimbali kabisa. Pia tutakuwa na watu ambao tutakaojumuika nao watakaotoka Kenya kwa sababu tunashirikiana nao kwenye hii event. Kwa hiyo hii ni fursa mojawapo ambayo inaweza ikakubadilisha wewe mwanamke ambayo unapitia changamoto za kijamii na kiuchumi, na ukaja ukakutana na mwanamke ambaye anaweza kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Event hii inafanyika ukumbi wa King Solomon ulioko Namanga mkoani Dar es Salaam. Itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 2020, siku ya Jumamosi. Taasisi yetu imeweza kuwasaidia watu wengi sana ambao wanaoishi kwenye mazingira magumu sana. Tunatarajia sasa hivi kwenda mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto, kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu pamoja na mabinti, kwa sababu katika mkoa wa Manyara tumejaribu kufanya tafiti tofauti tofauti, tukagundua kwamba bado kuna zile mila potofu zipo kule, kwa mfano swala la ukeketaji na swala la ndoa na mimba za utotoni. Kwa tafiti tulizofanya, tulikutana na sekeseke la binti mmoja mwenye miaka 12 ambaye ameozeshwa kwa mtu mwenye miaka 46. Tukawa tunajadili na kumuuliza kwa nini umeozeshwa ukiwa na umri mdogo. Wakasema kwamba wazazi wangu wameniozesha nikiwa na umri mdogo kutokana na ugumu wa maisha waliokuwa nayo. Kwa hiyo sasa ikabidi wazazi wao wamwozeshe huyo binti kwa mahari ya shilingi 10,000. Sasa unaona ni kwa jinsi gani katika mkoa wa Manyara bado kuna hizi changamoto nyingi sana za ukatili wa kijinsia kwa watoto. Na ukiangalia kwamba kwa mabinti wengi sana wanaozeshwa wakiwa na umri mdogo. Yaani ukiwa na miaka 12 basi wewe umeshakuwa ni mtu mzima, unaozeshwa, na unaozeshwa kwa mtu ambaye ni mtu mkubwa sana kupita wewe. Na kama tunavyojua kwamba ndoa za utotoni, taasisi nyingi sana zinajitahidi kupingana na hizi ndoa za utotoni. Na sisi tuko miongoni mwao ambao tunajaribu sana, yani tunafanya juu chini ili tuweze kupinga huu ukatili wa kijinsia kwa mabinti, kwa sababu tunajua kwamba hawa mabinti ndiyo taifa la kesho. Instagram tunapatikana kwa jina la African Women Success, alafu pia kuna lightness_Maina, pia kuna lightness_foundation. Na pia unaweza kama unataka kujumuika pamoja nasi, unaweza kutupigia namba hii 07 18 88 94 85 ili uweze kujipatia tiketi yako tuweze kujumuika kwa pamoja.